Wana wa Tunduma, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Asante. Awali ya yote, ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwapa pole sana familia ya Lumato kwa msiba mkubwa uliotupata. Poleni sana familia ya Chambulila, poleni sana. Ninaamini ndugu zangu wana wa Tunduma, kama walivyosema wenzangu, huyu alikuwa ni mwalimu mkuu, amefundisha kwa muda mrefu sana kwenye mji wa Tunduma, kama tulivyosikia historia yake kwamba shule ya Maporomoko peke yake amefundisha miaka 20, sio jambo dogo. Kwa hiyo ni mzee wetu ambaye ametufundisha sisi, lakini na watoto wetu pia amewafundisha. Kwa hiyo tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana, kifo cha mzee wetu. Kwa moyo wao wa kumsindikiza mzee wetu mpaka wamemfikisha hapa. Tunawashukuruni sana sana sana. Niwashukuru pia makamanda wangu, vijana wangu wa Tunduma mliojenga nyumba hii. Jana mlikuwa hapa, lakini leo pia mko hapa. Niwashukuru kwa moyo wenu wa kujitolea. Mungu awabariki sana. Lakini ndugu zangu wana wa Tunduma, mimi kama mbunge wenu ninasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sisi wana Tunduma lazima tuwe wamoja. Lazima tuwe wamoja siku zote kwenye raha, lakini pia na kwenye matatizo tuwe pamoja. Lakini kikubwa tu ambacho nitaka kukizungumza sasa hivi, kuna siasa ambazo zinafanyika ambazo si sawa sawa. Wako watu wanashusha bendera za vyama. Kama wewe ni kiongozi wa Chadema, mwanachama wa Chadema, unashusha bendera ya CCM, unafanya makosa ya kisheria. Lakini pia kama kuna mwana CCM unashusha bendera ya vyama vingine, unafanya makosa ya kisheria. Na ndugu zangu, tufanye siasa za ustaarabu. Leo ukishusha bendera ya Chadema, niko mimi mbunge, wako madiwani, wako wenye viti, utakuwa hujafanya kitu chochote. Vyama sasa hivi viko mioyoni mwa watu. Kwa hiyo mnakuwa mnapoteza muda, mnakuwa mnaharibu, na kesho ukikamatwa, ukipelekwa mahakamani, utaanza kulalamika kwamba unaonewa. Ninaomba tuheshimu taratibu zote za vyama vyote vya siasa. Sawa jamani? Kwa hiyo ninaomba bendera zote ziendelee kupepea. Lakini pia ninaomba tushikamane kwa umoja wetu, tusiende kutengana. Wako watu sasa hivi kwenye misiba, akifa mtu wa CCM hawaendi msibani, akifa mwanachama wa Chadema wengine hawaendi msibani. Ndugu zangu, hivi vyama tukubaliane, sisi sote tuko hapa kama binadamu, tunajali ubinadamu wa mtu na sio vyama vya siasa. Binadamu kwanza, alafu vyama vya siasa baadaye. Sawa jamani? Kwa hiyo ninaomba sana tushirikiane. Wenzetu angalieni, wametoka Dar es Salaam wamekuja hapa. Wewe uko Tunduma jirani kabisa, umesikia mtu amefariki, unakwenda kwenye shughuli zako eti kwa sababu una duka. Wanaokuja kwenye maeneo haya ya kuzika ni watu wa hali ya chini. Ndugu zangu, hata anayeuza nyanya pia ni duka lake hilo. Tunaomba tushirikiane kwenye misiba, tuendelee kuzikana, kwa sababu kila mmoja wetu atapitia njia hii, hakuna njia nyingine ambayo anaweza kupitia. La mwisho, ndugu zangu wana wa Tunduma, mimi nakwenda bungeni kuwawakilisha. Mmenipa kazi hii, ni lazima niifanye kwa niaba yenu. Lakini wape pole wafanyabiashara wote ambao mmefunga maduka yenu. Nimepita leo barabarani, nimekuta maduka mengi sana yamefungwa na maeneo mengine kwa sababu tu mnafukuzwa na watu wa TRA, mnapewa bili kubwa na watu wa TRA, lakini pia mnapewa bili kubwa na watu wa halmashauri. Nimemwambia mkurugenzi, nimeona wakilishi wa mkurugenzi wako hapa. Tunahitaji muwalee wafanyabiashara ili wawe wafanyabiashara wakubwa. Acheni kuwasumbua wafanyabiashara, waambieni, waelekezeni vizuri waweze kulipa kodi ambayo wanafikiri nafaa kulipa kwa manufaa ya mji wa Tunduma. Na ninawaomba msihamie Zambia tena. Wafanyabiashara wengi mmeanza kuhamia Zambia. Ninaomba tujenge nchi yetu. Kwenda kule Zambia mnakwenda kujenga Zambia, alafu nchi yetu inazidi kurudi nyuma. Ninaomba tuendelee kujenga nchi yetu, tushikamane kwa pamoja na msiendelee kuhama. Haya matatizo yaliyojitokeza tutakwenda kuyamaliza sio muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, niwashukuru kwa kunisikiliza, lakini pia niwape mama zangu pole sana waliofiwa. Mungu awatie nguvu siku zote ili muweze kuwa pamoja kama alivyosema mchungaji Kigava, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Baba yetu ameondoka, tunahitaji umoja uendelee. Wadogo zangu pamoja na ndugu zangu wako hapa, tunahitaji kuona wako pamoja ili tuone familia ya baba yetu aliyeishi na kuwapenda watoto wake wanaishi kama ambavyo aliwalea yeye. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.